Hujambo mpenzi mtazamaji wa Temeke katika kipindi cha Temeke Yetu ambacho tunachokifanya ni kukuletea habari na matukio mbalimbali yanayotokea katika halmashauri ya manispaa Temeke. Utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kiko. Baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa Temeke limefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa katika manispaa ya Temeke, ambapo katika ziara hiyo waliambatana na wakuu wa idara mbalimbali kutoka halmashauri ya manispaa Temeke sambamba na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi. Katika ziara hiyo waliweza kukagua miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa katika manispaa Temeke, ambapo kwa kuanzia walianzia katika ujenzi wa soko la Yombo Makangalawe, lakini pia walipita kukagua ujenzi wa zahanati unaojengwa katika Yombo Vituka. Pia waliweza kukagua ujenzi wa shule ya Martin Lumbanga inayojengwa katika kata ya Kilungule. Na hapa nilipo mpenzi mtazamaji, nipo kata ya Kijichi kama ambavyo unavyoweza kuona hao huko nyuma ni madiwani wakiwa wanakagua ujenzi huo, lakini pia huu ni ujenzi wa madarasa ambao unaendelea kujengwa katika kata. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ungana nasi kwa ajili ya kufuatilia ujue mwanzo mpaka mwisho wa ziara hii. Karibu.
Hii ni soko letu la Makangarawe. Ujenzi wa hapa utagharimu milioni 700 na point. Tunajenga jengo moja kubwa, hili lina ground floor na gorofa moja. Kwa hiyo tunasema gorofa moja, jengo la gorofa moja. Yes, no, double story. Double story. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na hili jengo kubwa, tutakuwa na majengo madogo pembeni yatakayozunguka. Haya majengo madogo ya pembeni yatahusisha maduka na mabucha na majengo ya ofisi. Kwenye hili jengo kubwa itakuwa lile ni soko lile la kawaida. Wafanyabiashara tunaokusudia kuwa hili jengo litakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 290 kwa wakati mmoja litakapokamilika. 290. Na ujenzi unatarajiwa ukamilike mwezi Juni. Juni tarehe 30 utakuwa umekamilika ujenzi. Kwa hiyo tutakapoanza na mwakani.
Mwakani.
Ulianza Julai tarehe 2. Tarehe 30 Juni utakuwa umekamilika ujenzi wa hili soko.
June next year.
Yes.
Sasa tunapoboresha huduma, ina maana hii itakuwa referral center kwa zahanati ambazo ziko karibu. Ukiangalia tuna zahanati ya Makangarawe, lakini hii pia tuna upgrade kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini kutakuwa na huduma za kawaida, lakini kuna huduma za mama na mtoto. Kutakuwa na vile vile kuna chumba kwa ajili ya upasuaji ambao tutatumia upasuaji wa kawaida kwa kila mtu anayehitaji kupasuliwa, lakini vile vile kwa huduma za dharura zile za kina mama walioshindwa kujifungua kwa kawaida. Lakini vile vile kutakuwa na huduma za mionzi, kutakuwa na huduma za kulaza. Tunategemea kuwa kutakuwa na maodi ambayo yanatosheleza kulaza kwa wakati mmoja zaidi ya watu 100. Watu 100 ambayo itakuwa floor inayofuata. Kisha kukamilika hii floor ya juu itakuwepo kwa ajili ya ni kituo cha afya. Of course sasa hivi bado ni zahanati. Wakati tunajenga hii tunaiombea kwa upgrade kwa kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya.
Ambao ni awamu ya mwisho. Awamu ya kwanza ilijengwa Azimio mtaa Mbuyuni. Sasa huku Kizuiani tulikosa eneo la kujenga mradi, kwa hiyo ukachelewa kuanza. Lakini sasa hivi bahati nzuri tumeweza kuchukua ile eneo na kulifidia, ambaye mhusika atalipwa fidia, litakuwa ni eneo la halmashauri ya kuanzia kwenye hii pump house mpaka kwenye ile tanki, kama iko kama pembe tatu. Gharama ya mradi ni milioni 209. Fidia hapa ni milioni 5.
Kupitia ziara hii tumepata nafasi ya kuzungumza na naibu meya wa halmashauri ya manispaa Temeke Mheshimiwa Juma Mkenga. Karibu. Baada ya kufanya ziara hii, kitu gani ambacho sasa unaweza kuzungumza?
Kama mlivyoona na nyinyi kwenye ziara yetu, tuna miradi mingi. Hii ni baadhi ya miradi ambayo tumekagua leo. Bado tuna miradi mingi sana kukagua, lakini kila wakati tunabidi kila kota tunakagua miradi, na ndio shughuli yetu sisi madiwani tukishirikiana na wataalamu wao kuhakikisha kwamba miradi ambayo inatekelezwa sasa sisi tunaikagua Kama kuna dosari basi tuseme dosari, lakini kama kuna mambo yanafanyika vizuri basi tutoe sifa ya kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha miradi yetu inakwenda kwa mujibu na utaratibu uliopangwa. Mradi unaanza na unamalizika kwa kipindi ambacho kimepangwa, lakini pia na kuangalia fedha zinavyotumika na thamani ya fedha katika mradi wenyewe, kwa maana ya ujenzi wenyewe, ubora wa majengo na ubora wa vifaa ambavyo vinatumika kwenye majengo haya.
Tumetembelea miradi mingi, hospitali, barabara pamoja na masoko ambayo tunajenga katika Temeke. Na miradi yote inaenda vizuri. Mahali pengine ambapo haijaenda vizuri nimewaelekeza kitu cha kufanya, lakini kikubwa ni kwamba kwa eneo letu la shule ya Mgeni Nani wanafanya vizuri. Kama unavyoona hapa ni thamani ya shilingi milioni 55, ni madarasa matatu, na tunategemea mwaka huu kabla hujaisha tutakuwa tumemaliza. Lakini kwa hiyo utaratibu huu wa kuangalia miradi utaendelea kuwa hivyo, na sita kuhakikisha mkandarasi yote ambaye anafanya kazi ya mradi afanye vizuri, na sita sita kumuondoa kwamba kama hafanyi vizuri, kwa sababu tunataka quality na tunataka nchi yetu ifikie kwenye viwango ambacho hatutarudia tena kutengeneza madarasa. Tukijenga darasa la Mgeni Nani, shule ya msingi Mgeni Nani, hata akija mgeni mwingine akija kuangalia asema kwa kweli kulikuwa na wageni wamepita wameona. Hata mgeni nani akija katika shule ya msingi Mgeni Nani anafurahi, anaona kabisa kweli watu walijenga na watu waliishi. Swala la ujenzi wa shule, swala la ujenzi wa mradi wowote wa manispaa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, hatutakuwa na uvumilivu kwa mtu yoyote anahusika na ujenzi, hasa hawa wahandisi wetu na mainjinia. Kama ana ubabaishaji akababaishe mahali pengine na wala sio Temeke. Na mtu yoyote ambaye ni mbabaishaji anasema amesoma engineering, alafu tunakuja kumuuliza maswali ya msingi ambao hatujasoma mambo hayo, anababaika, huyo hatoki kwenye hiyo nafasi. Tutatafuta mtu mwingine anayetoka hiyo nafasi aweze kumsaidia ajifunze akiwa pembeni. Na tunataka quality ya kazi inayotokana na usimamizi mzuri wa watu wa ujenzi.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Tunatamani kuendelea kuwa nayo, lakini wakati hauturuhusu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook andika Temeke Manispaa, YouTube channel andika TMC TV, bila kusahau katika website yetu andika www.temekemc.go.tz. Kwa heri.